Yo bana, mmoja ya maproducer ambao wanafanya vizuri sana kutokea 245 Tanzania, huwezi ukamwacha Lizer Classic. Najua kwamba kwenye akili yako this time bana utamtaja Zombie Stukizi ambaye pia ameshafanya ngoma kadhaa ambazo zina trend this time, ngoma kama Over ya kwake Mbosso Khan, e bwana, ngoma kama Daya ya kwake Nandy, e bwana, Komasava ya kwake Diamond Platnumz na zinginezo kibao ambazo zimepita kwenye masikio yako, basi amehusika mtu mzima Stukizi Zombie. Lakini ukija kutaja moja ya maproducer bana always ambao amekuwa akifanya vizuri ambao huwa wanakamilisha mziki, as you know kwamba huwezi ukasikiza hit yoyote this time bana bila kusikia bana mixer yake bana Lizer Classic, mmoja official producer kutokea pale WCB Rebo ye bana, amekuwa kama kiungo, amekuwa kama mmoja ya mtu muhimu sana bana kushika muziki unafika mbali. Stukizi by the way, Lizer Classic tayari ameshafanya ngoma nyingi sana, ameshafanya ngoma na watu wengi sana, amekisha kwa muziki wa Tanzania unafika mbali kwa namna moja au nyingine. So bana, mimi nakwambia hivyo kwa sababu ameshafanya ngoma na Diamond Platnumz, ameshafanya ngoma na Ace na Zombie, ameshafanya ngoma, no, not Zombie, okay, ameshafanya ngoma na Zuchu, ameshafanya ngoma na Harmonize. E bwana, utaikumbuka ngoma ya Harmonize na Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Kwangwaru, moja ya mkwaju ambao ulikuwa bonge rahisi, ambao ni ngoma ambayo haichuji kila siku ambayo inakuwa inaitwa leo. Lakini utaikumbuka Inama ya kwake Diamond Platnumz, lakini pia Burna Boy, by the way, yuko na mtu mzima yeye anaitwa ebana Diamond Platnumz, Burna Boy na Harmonize. So lakini utaikumbuka Tetema ya kwake Diamond Platnumz, lakini Rayvanny alihusika bana Lizer Classic by the way. So issue nzima ambayo iko kwenye table ya of course ya Gossip wa Trending Media kupitia kipengele cha Music for Today ni kuhusiana na Lizer Classic ambaye this time around bana amefungua lebo yake ambayo na amesha saini wasanii wake wawili ambao amekuwa bana anaishi nao. Of course naweza kusema kwamba anafanya nao kazi kwa namna moja au nyingine. Wasanii hao bana, moja ya wasanii hao ya bana anaitwa Baitista. So of course ukipita kwenye bio yake ya bana Baitista hiyo bana Baitista. So ye bana Zato ye bana amesainiwa kwenye lebo ya mtu mzima Lizer Classic. Hiyo bana ukipita kwenye profile yake anakuambia Baitista bana IT artist bana signed under Google Maga Music. So, hiyo ni lebo ya kwake Lizer Classic inaitwa Google Maga Music. So bani eni huyo ni Bite Star ambaye tayari ameshasainiwa kwenye lebo ya Google Maga Classic ambayo iko chini ya Lizer Classic. Ambayo bana Bite Star ana of course ana 16,000 bana point moja K bana followers kwenye mtandao wa Instagram. This time around anatamba na kibao chake kinaitwa Chosen, bonge moja la idea, bonge moja la hits ambalo limekuwa likifanya vizuri sana kutoka kwake Bite Star. So bana mashabiki wanatakiwa kumpokea bana msanii huyu ambaye of course anafanya vizuri sana kutokea hapa Tanzania. So jicho la Lizer Classic of course litakuwa limetazama chanya zaidi kwa sababu amekuwa mtu ambaye anafahamu muziki. Kwa hiyo anapokuwa anamsaini mtu huwa anajua kwamba hiki ni kipaji bana natural na pure, na hichi bana ni fake not OG bana, anakuwa anatambua. So bana tumeona hata ule muonekano tu wa kisanii Bite Star amekuwa nao. So bana tutegemee makubwa kutokea kwake Bite Star. Tayari kibao chake cha Amen na vinginevyo kibao aliachaga EP hapa kati of course bana wote ambao tulikuwa tumeiona. So bana kama ulikuwa hujamfahamu yeye anaitwa Bite Star kutokea Lizer Classic ambaye anaitwa Google My Music hiyo bana. Lakini so bana jukumu la kuweza kumpokea Bite Star ni la kwa watu wote ili tuweze bana kuweza kumpokea kwenye game ya Bongo Flava na tuweze kuenjoy muziki mzuri. Lakini pia msanii mwingine ambaye yuko chini ya of course ya Google Maga Music bana yeye anaitwa Nala Elba. Bana kwa wale wasikilizaji wa Audiomack tayari alikuwa wameshamfahamu huyu hapa. Kuna tangazo fulani huwa linakujaga pale. This is Nala Elba, welcome to listen my song, new song is which is known as Falling. So bana anaitwa Nala Elba. Pia naye ukipita of course kwenye profile yake bana ameandika bana kuna vitu ambavyo ameviandika. Yanakwambia Nala Elba bana Pasokoto la Taraga signed under Gogumaga Music bana. Hiyo ni lebo au bana da lebo ya kwake Lizer Classic ambayo tayari ina wasanii wawili Nala Elba, lakini pia kuna mtu mzima anaitwa Bite Star. So bana ngoma yake ya Falling ambayo bana this time ndo iko on town inaitwa Bana Nana Elba, moja ya female artist ambao wanafanya vizuri sana kwenye kiwanda cha music. So jukumu letu kuweza kumpokea. Shout out kwa bana Lizer Classic kuweza kutazama vipaji hivi bana, ili viweze kufika na uweze kufanya vizuri sana katika muziki wa Tanzania, na kisha kwamba vinafika mbali zaidi, kwa sababu muziki huo unahitaji support, muziki huo unahitaji bana nguvu ya ziada, muziki unahitaji promotion. Jicho la Lizer Classic bana ripo na litakuwa limeona kitu moja muhimu sana, ili kuhakikisha kwamba kitu moja muhimu sana miongoni mwa hawa watu wawili, kwa sababu all these two bana wanafanya music hapa Bongo na unaambiwa kwa muziki wa Tanzania umekuwa ni muziki ambao una changamoto nyingi sana. So all in all ni kuwa na subra bana, tuwape muda tuendelee kuwapa sikio hawa watu wawili ambao wamekuwa bana kutokea kwa Lizer Classic. Wote hawa wanafanya music kutokea hapa 245. Yo bana, ukipita kwenye page ya kwa Nana Elba bana, ana views followers milioni 10 kwenye mtandao wake. So that's all bana happening kwenye issue kama hiyo. Take care.